Leo ni siku ya usafi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tumekuja Mwenge katika kata ya Kijitonyama kuja kufanya usafi. Niwashukuru kwa mwamko na ushirikiano wa kutekeleza Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kampeni yetu ya usafi sio ya kuifurahisha serikali, ni usafi unaoanza na wewe mwenyewe kwenye eneo lako, kwenye nyumba yako, kwenye mtaa wako, eneo unalofanyia biashara. Kwa hiyo tunapokuja kwenye biashara, kwa mfano sokoni, tungependa kuona wanasoko wa pale wanasafisha soko lao. Kama hapa tumekuja na wafanyabiashara, hujafungua biashara yako, fanya usafi. Na nyie ni mashahidi, tumesema saa 12:30 mpaka saa 3, lakini tumeweza kumaliza mapema na watu wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nataka swala la usafi tulibebe hiyo ajenda inayoanzia na wewe mwenyewe. Usisukumwe. Sisi tunakuja kuwashawishi kuweka mazingira mazuri. Nina imani Mwenge tutakayoiacha leo itaendelea kuwa safi. Nyie mnajua tulikotoka, tulikuwa na kastendi pale, mazoea ni mabaya, mkaambiwa muame. Kwa hiyo siku moja nilikuja huku wakanisimamisha pale, wasema Amos, wewe mbona mwenzetu sana, imekuwaje? Nikamwambia ni utaratibu, tufanye biashara katika maeneo yaliyokubalika. Lakini niwashukuru mkakubali. Lakini leo hapa panapendeza, panaendana na barabara, lakini mmeletwa maeneo haya leo, mnaenda kuboreshewa vibanda, lakini pia mlipata mitihani ya vibanda vyenu kuungua. Sababu tuliielewa ni kujiunganishia umeme vibaya, tukapata matatizo, lakini hatutaki tena mioto katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini leo mnapata vibanda vizuri kabisa, na naambiwa hivi itakuwa ni sample tu. Mwelewe nia nzuri ya serikali kuwajali wa machinga na kuwapanga tuna nia nzuri. Leo hivi ni vibanda 20 vya mfano, na naamini sijaona vingine Tanzania nzima vitakuwa ni hivi hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa serikali ina nia gani. Tunakaa tunaumiza vichwa kuwalea mfanye biashara, na Mama Samia Suluhu Hassan anawajali na ametupa maelekezo ya kuhakikisha tunawalea na mnafanya biashara mazingira mazuri. Uongozi wa machinga mnafanya kazi nzuri. Wapo baadhi ambao wanatumiwa, lakini niwapongeze, mmekuwa imara, mmekuwa na misimamo ambayo inatusaidia kutekeleza mpango wetu. Mazoezi haya ya kuwapanga na usafi ni kuendelea kuhakikisha tunadhibiti biashara holela. Mahali popote lazima pawepo na kitu ambacho ni rasmi. Kwa hiyo niwaombe, tunaomba ushirikiano. Tunao nia dhati ya kuhakikisha mnakaa maeneo mazuri, lakini pia mkikaa maeneo mazuri na fursa zingine zitakuja. Tuhamasishane wafanyabiashara, inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufanye usafi kwanza wa muda mdogo tu, na wewe utaona utakapofungua biashara yako inakuwa inavutia, maeneo ni masafi. Mwenge hapa pana kero ya watoto hawa wanaosumbua watu hapa kusafisha magari wakiwa kwenye foleni hapa. Wengine ni majirani zangu, wengine ni ndugu zangu, lakini nataka niwaambie pale wale watoto wanawabuguzi watu, nishaagiza watafute shughuli zingine. Unaanza kuosha, hujakubaliana naye, anataka kuondoka na mnasubiria taa ziwake, alafu ndo unamwaga na maji. Hapana, sio sawa. Kwa hiyo vijana walioko hapa mwambie watafute ustaarabu mzuri wa kutafuta eneo waoshe magari.
Niwashukuru sana manispaa kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini pia niwatake wakandarasi, takataka tunazozizalisha zinakuwa nyingi na mziondoe kwa wakati, ili kuhamasisha watu wetu waone kwamba tunawahamasisha kufanya usafi, lakini takataka sasa isiwe kero tena, nazo ziende dampo kwa wakati.